Uhali gani mtazamaji wa Truth Media, ikiwa leo ni Ijumaa, ni siku nyingine tena tupo maeneo ya gerezani katika kijiwe cha Kahawa Club, na hapa tunakuja kuzungumzia kuhusu soka, na mada yetu ya leo hatuna mada kubwa kabisa. Tunachozungumza leo, tunaona dirisha la usajili jana usiku limefungwa, lakini pia ligi kuu ya NBC leo inaanza. Je, kila timu ishafanya usajili, dirisha limefungwa. Timu hizi kubwa Simba na Yanga, Azam, lakini pia na Coast ambazo zinatuwakilisha kimataifa zimeridhishwa na usajili uliofanyika kuelekea ligi kuu msimu 2024 na 25. Na hapa nipo na ndugu zangu, kuna Eliasa, kuna Mzee Mtoro na vijana wengine, kuna Yanga na wanyama wawili wamekaa pamoja. Mambo vipi Elias?
Niko poa kaka.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda vizuri?
Tumeamka poa, tumekuja kulipambania taifa.
Mbona umekuwa mnyonge kabisa leo?
Yaani nakuwa mnyonge kutokana na ndugu zangu wanachokifanya. Unajua dirisha limefungwa jana, limefungwa usiku wa kuamkia leo amini. Leo tarehe limefungwa usiku wa kuamkia leo. Simba wamemalizana na sakata ile la Wesu Wesu, ni mchezaji wa Simba, wameleta striker
Lionel Ateba kutoka Kameruni.
Lionel Ateba Hawa jamaa bwana hawa.
Msimu uliopita goli 21, mfungaji bora ligi ya Kameruni.
Wewe wachoche, unajua hapo unawachocha. Hawa jamaa bwana wamesajili
Kwani ni uongo anachozungumza?
Wamesajili striker. Striker amecheza mechi 17. Kwenye mechi 17 kafunga goli moja. Ana assist. Yaani najiuliza wamesajili namba 10, wamesajili striker. Yaani wanakwambia striker huyu unajua anatokea pembeni. Yaani ukiona striker wanaanza kuleta sababu striker anatokea pembeni. Striker ni mfungaji. Ukiona anaanza kuleta sababu za anatokea pembeni, unajua hakufiti, alikuta mtu anacheza. Yaani ukiona umeona pale kama Yanga. Umeona alikuja Msonda, umeona Msonda hata kuna siku moja kacheza na umeona kuna siku kafika pale kacheza namba 9 kastiki. Kwa sababu kakuta watu wanacheza, ndio maana kocha anamfanya atokee pembeni kutokana na ubora wa watu waliowakuta. Yule Ateba anaenda pale Usma alisajiliwa kama striker namba 9. Pale kakuta vyuma. Wakaona huyu sisi hatufai kucheza namba 9 huku hapa kuna watu. Kwa hiyo ndio maana jamaa anatokea wapi? Pembeni. Ila hawa jamaa wameona ndo mtu. She yule Lionel Ateba na Kibu tofauti yao ni rasta tu. Nishaongea hapa. Kama nguvu anazo, kila kitu anacho kama cha Kibu, tofauti yake ni rasta. Hawa jamaa hamna kitu chochote walichoongeza.
Eliasa, sasa tukiangalia kwenye usajili wa timu yako, wewe umeridhishwa na usajili katika timu yako ya Yanga?
Sio mimi, hata walioko benchi, wachezaji walioko benchi wanaridhishwa na usajili wa wachezaji wanaocheza, yani wanaoanza sasa hivi Yanga, waliokaa benchi, sio mimi, wachezaji wenyewe wa Yanga wanaokaa benchi pale wanaridhika na watu wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa itakuwa mimi nani? She hamna hata watu wa Simba wenyewe, umeona watu wa Simba wenyewe kabisa, wenyewe wanaridhika na watu walio nao benchi. Sio, unajua Yanga sisi sio kama tunaridhika nini? Sio tunaridhika na watu wanaocheza, hata walioko benchi wenyewe tunaridhika nao.
Chama anaridhika kukaa benchi?
Unafikiri Chama haenjoy kuona Pacome anavyocheza? Yaani yeye Chama anga kamera zinamfuata. Yeye mwenyewe anaenjoy kumuona Pacome anacheza. Sisi tuliwaambia msimu uliopita ile Yanga ni sayari nyingine. Yaani sisi tumeweka viwango vyetu na viwango vya timu zingine viko tuko tofauti. Tuko naambia msimu uliopita Chama akija Yanga anakalia mbao. Walikuwa wanabisha, lakini sasa hivi wenyewe wanakwambia unaona Chama hawezi kuwa, yaani wenyewe wanaamini kuwa uwezo wa wachezaji wanaoanza na Chama anastahili kukalia mbao. Na Chama mwenyewe anaenjoy kuona Pacome anacheza.
Kwa usajili uliofanya sasa, ligi kuu msimu huu unaenda kwanza 24 25. Je, unaweza ukautetea tena kuchukua mara 4 mfululizo?
Yaani mimi hata nisingefanya usajili wowote, wangebaki wale wale wa msimu uliopita, mimi usajili ligi ya Bongo nilikuwa nachukua. Yaani hivi wewe unavyoona kweli kwenye ligi ya Tanzania hapa mtu, yani Azam ndo mpinzani wangu na amekula chuma 4. Azam amekula chuma 4 unajua. Afu kawaida. Hawa jamaa ambao nimewapiga moja wanafurahi. Yaani wewe unajua mpira wa Tanzania. Sisi wa Yanga unajua tuko, unajua nyinyi waandishi nyinyi ndio mnaichukulia Yanga kawaida. Mnajaribu kubalance ili wa Simba nao wapate cha kuongea. Ila wenyewe wanajua kabisa sisi level tulizopo sisi na wao tofauti. Unajua wenyewe wamefungwa moja hapo wana enjoy. Hawakutegemea kama tutawapiga moja. Maana wana enjoy kwamba level tulioko sisi Yanga na wao ni tofauti. She mimi sasa hivi siwazi ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania mimi hamna anayenigusa wallahi tena nakwambia hapa tuko hapa. Ligi ya Tanzania labda hawa labda wacheze na hivi kama kesho kutwa sijui wanafungwa na Tabora. Hao ndio level zao za kucheza nao. Wale nao sio alafu wale Tabora nao. Usikute hawajamaliza usajili. Unajua wale nao wanachanganya ubongo. Ushangae kesho kutwa kaingia watu 7 ndo wale. Alafu kule si anatoka kiongozi wao wa Simba nani huyu sijui. Lage. Sometimes anawaambia nendeni 7 uwanjani. Usikute kaenda 7 lakini hawa na Yanga.
Sayari mbili tofauti. Hawa mimi na hakika umeona sasa hivi wanaanza na wale Tabora nini watashinda. Ila sasa tofauti itakayokuja mimi na wao, mimi naanza nashinda 5 5 5. Wenyewe hawawezi, maana mwisho wa siku tunashinda mechi tatu mechi tatu. Mimi na goli 15, wenyewe na goli 2. Wameshinda goli 3, wameruhusu goli 2. Ndio ninavyokuwa.
Eliasa, umesema kuwa wewe huwazii ligi kuu msimu huu ni lazima utachukua. Lakini tukiangalia kesho Jumamosi mnacheza kimataifa, mnaanza mechi yenu dhidi ya Vitalo kutoka pale Burundi. Na msemaji wa Vitalo amesema Yanga ikimfunga Vitalo yeye anajiuzulu.
Yule keshachoka kufanya kazi, sasa alikuwa anatafuta sababu. Tanzania patamu hapa. Yaani yule kaja Tanzania anataka akae. Wewe, sisi mechi ya kesho tunaenda kufuzu. Mechi ya tarehe 24 tunaenda kufanya sherehe hapo Taifa. Yaani si tarehe 24, alafu sasa hivi kinachoendelea tunaenda kufuzu, tarehe 24 tunaenda kunywa supu pale Jangwani. Unajua ninavyozungumzia supu wote wanaumia. Kwa hiyo tarehe 24 tunaenda tunaanza kunywa supu pale Jangwani sababu tunakuwa tushafuzu. Tunaenda kunywa, yaani sisi sherehe hatutaki wali, tunataka supu tu. Kwa hiyo tunachofanya kesho tunaenda kufuzu pale Chamanzi, tarehe 24 asubuhi tunakunywa supu, tunaenda Taifa kufanya sherehe.
Mnajiamini sana mashabiki wa Yanga.
Kuliko chochote. Haya Simba wenyewe wanatuamini.
Mzee Mtolo anawaamini nyinyi?
Oh.
Hebu muulize.
Ukimpelekea Mike atakwambia tumefungwa moja, lakini kwa mpira tuliouona, yani wanajaribu kuweka siasa. Utasikia oh, tumefungwa moja lakini tukiangalia consistency ya msimu uliopita na msimu huu, yani wanashindwa tu kusema bwana Yanga ni dude likubwa, kwa hiyo kutufunga moja tunashukuru. Lakini hawezi kusema hivyo, wanatafuta faraja, oh, consistency, unajua tumecheza vizuri, muunganiko, nyokeni. Bwana Yanga lidude likubwa sana, kutufunga moja tunashukuru. Si basi maneno yanakuwa manne tu mafupi. Sasa unaanza oh, consistency, yani wanaonekana Kiingereza ili tuonekane sijui kupunguza punguza ukali wa maneno. Oh, unajua chemistry nini? Hamna cha chemistry, hamna cha nini. Yaani
Wamesajili vijana
vijana wale ulikuwa unaona Pacome anaenda anapiga hivi, wanashika jezi wanashindwa kukamata.
wana uwezo kukimbia hapa hadi Morogoro.
Kapombe kijana, Shabalala kijana. Mimi niliambia hao wanakuambia wamefukuza maduka, wamefukuza maduka, wameacha flame. Wewe si umeona juzi Kapombe anashika jezi mtoto, yani sasa hivi ilivyofika Kapombe sio tu kupiga buti, kushika jezi anashindwa kwa sababu alikuwa anashika jezi ya Mzize, jezi inateleza kama imepakwa mafuta. Dogo anazunguka tu, anazunguka anaenda kwenye box, mzee anabaki kashika. Hawa msimu huu wanaumia. Mimi sina kwambia